ZURI binti nyoka, ZURI binti nyoka.
Huu ndio muda wa kumaliza mkataba na wewe. Huu ndio muda wa kukuacha uwe huru. Na huu ndio muda wa kuacha kutumia damu yako na mchanga wako. Fanya kazi yangu.
Bwelo, lakini haikuwa mkataba wetu, kwa sababu vitu ambavyo ulivyokuwa unavihitaji vyote ushavipata, pete na cheni. Kwa nini usiniache? Kwa nini usitimize ile ahadi yako tulioahidiana? Bwelo, nimechoka.
Mwanadamu, usikalili. Ahadi badilika, lakini pia makubaliano badilika. Fanya kazi yangu. Hilo vazi nilikupatia, hilo vazi lina uwezo. Na kuhusu kuifanya hiyo kazi, kuna msaidizi nitakupatia. Kuna nyoka atakuja kukusaidia. Kwa hiyo unahitaji ufanye kazi yangu. Usiwe na wasiwasi katika hilo.
Una uhakika? Maana usije ukautumia udhaifu wangu uliouchukua kwa kufanya kazi zako. Nahitaji na mimi niende nikafanye shughuli zangu. Niahidi kitu kimoja, kwamba hili ndilo litakalokuwa la mwisho.
Kidi, hivi unaamini huyu ni Zuri? Maana mpaka sasa mimi siamini mtu yoyote aliyopo msituni. Hata wewe sikuamini. Unaweza ukawa kiumbe yule anayevaa mavazi mekundu.
Ana, mimi naamini kama yule ni Zuri, lakini tupo kwenye msitu wa ZURI binti Nyoka, hivyo nisikilize, hatupaswi kumwamini mtu yoyote kwenye huu msitu, hata huyo Zuri, kwa sababu tumeingia kwenye himaya yao na sio duniani kwetu. Hivyo basi, Ana, tunahitaji kuondoka. Zuri ameahidi atatusaidia, lakini sina uhakika kwa sababu yeye mwenyewe ana mambo yake ya kufanya na kushughulikia na nyoka wenzake, lakini sio binadamu kama sisi.
Unasemaje tuondoke? Zuri amesema tusiondoke mpaka arejee. Vipi unasema tuondoke?
Ana, nifuate kama unahitaji kuishi. Ana, Ana, Ana.
Hongera sana kwa kurudi katika kiti chako cha ZURI binti Nyoka. Lakini hukupaswa kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mfungwa katika himaya yetu.
Najua unastaajabu sana kuona mbalamwezi ikichomoza hali ya kuwa saizi ni mchana na jua likiwaka. Huu ni muda wa kutawala, utawala wa ZURI binti Nyoka. Najua wewe umetumwa na aliyekutuma ametumwa. Kifupi wewe ni mtumwa.
Nitahakikisha navunja ngome zote na kuchukua kila kitu cha Zuri binti Nyoka.
Acha kujidanganya wewe Zuri binti Nyoka. Alishindwa baba yako. Sembuse wewe kama nani? Eh? Lazima mimi nitatawala. Sasa subiri nikuonyeshe mimi nani.
Naona tumekutana tena. Kwa sasa kuna jambo moja nalihitaji ulifanye. Nahitaji ufanye kazi na mimi. Kwa sababu unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na ile pete. Kwa hiyo kupitia wewe ninaamini nitafahamu vitu vingi sana.
Mimi hapana. Mimi kwanza siwezi kufanya kazi na wewe baba. Mimi kwenye nimekuja bahati mbaya tu. Mimi sijui hata nimefikaje huku eh. Mimi hata sielewi nimefikaje fikaje hapa. Afu wewe saizi unaanza kuniambia mimi sijui tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nafanya kazi gani jamani eh?
Nilikupa kazi ulishindwa kuifanya. Ukahisi utanikimbia. Sasa ninakupa kazi nyingine tena unaikataa kufanya. Kwa sababu ulipoivaa ile pete ulifahamu vitu vingi sana vya himaya ya Zuri binti Nyoka. Na mimi nahitaji himaya ya Zuri binti Nyoka. Hivyo nahitaji upande wangu.
Hapana.
Kidi, kusema kweli mimi siwezi kukaa hapa. Yaani siwezi kabisa, maana nikikaa mara upo wewe, mara anatokea Kidi mwingine. Mimi naona huku kushanishinda.
Ana, mimi nakuelewa vizuri sana maumivu yako. Lakini unataka uondoke hapa au tuondoke hapa? Tutaenda wapi? Na huku sisi kwenye himaya hii ni wageni. Bahati mzuri tu Zuri ndo katukomboa pale kutuleta hapa na katuambia tumsubiri hapa hapa. Aya, unataka kwenda huko tena ukagombana na watu wanaovaa mashuka mekundu sijui.
Hivi unahisi hapa ni sehemu salama? Sehemu salama hapa? Yaani mauzauza kibao, alafu unaniambia sehemu salama. Mimi siwezi kukaa huku bwana.
Mimi kusema kweli, nyinyi mnanionea tu. Wewe unakuja kuniambia sasa hivi unataka kuondoka. Muda si mrefu nimetoka kukutana na kakake Selina, yule wa kupotea potea. Ananiambia inabidi nimsaidie. Jamani, hebu nipumzisheni basi. Nachoka mimi mjukuu wa Mzee Mbonde.
Huyo Zuri mwenyewe katuacha. Ametuacha sehemu ambayo ni kama shimo la kifo. Afu wewe bado unang'ang'ania tu tukae hapa kwa kumtegemea Zuri. Mimi naona bora ninusuru uhai wangu. Siwezi.
Ana. Tena nachoka mimi.
Nilikuwa nakusubiria kwa hamu kubwa. Nilijua tu utakuja katika himaya ya Zuri binti Nyoka. Wewe ndiyo chanzo. Baada ya kuvaa ile pete uliona maono.
Mimi sijaona chochote. Yaani mimi sijaona chochote. Kwanza sijui chochote unazungumzia kuhusu nini. Yaani sijui kitu chochote ninavyokuambia. Mimi nachoomba tu hapo unirudishe duniani. Yaani unirudishe tu duniani mimi basi, mambo yenu mimi siyataki kabisa. Najuta hata kuivaa hiyo pete yenyewe yani.
Binti, nisikilize. Na uwezo wa kujua chochote kinachoendelea katika akili yako. Najua wazi kuna kitu unanificha. Naomba niambie kweli.
Mimi sijaona chochote.
Kwa nini unapenda kunidanganya? Na uwezo wa kujua kila kitu kinachoendelea. Nataka uniambie kitu gani ulichoweza kukiona. Uniambie mimi ukweli. Ndio itakufanya wewe kurudi duniani salama salimini. Na nina uwezo wa kurudisha katika dunia.
Sawa. Sawa, mimi nitakwambia. Lakini ni vitu vya hatari sana. Yaani sidhani kama unaweza wewe kukabiliana navyo. Vinatisha. Wakati nimevaa ile pete.
Nimekupa nafasi nyingi sana, lakini bado unaendelea kuchezea. Mimi ndio naitakiwa kuipata hiyo siri na sio Zuri. Kwa nini hutaki kunipatia hiyo siri? Kwa nini hutaki kunipatia hiyo siri? Sasa kama hutaki kunipatia hiyo siri, sasa nakupa nafasi ya mwisho. Kama awamu hii hautanipatia hiyo siri na kama hautaniambia ukweli, sitokuacha salama.
Wewe baba wewe. Mimi sio kwamba sitaki kukwambia. Mimi mbona nakwambia, mimi sijakataa kukwambia, mimi nakwambia tu. Lakini tukubaliane kwanza. Mimi hapa kama nikikwambia na hapo uniache kabisa kwenye maisha yangu utoke. Yaani usiwepo kabisa, usiwepo. Niache mimi niendelee na maisha yangu duniani huko.
Kama utanipatia hiyo siri, basi nitakuacha huko. Nafahamu unajua wapi ilipo. Ongoza njia.
Zuri binti nyoka.
Kwa nini mmeamua kupinga amri yangu na kuamua kupita njia ambayo mnaotaka nyie? Kwa awamu hii mtateseka na sitowasaidia katu. Kweli binadamu ni viumbe wasioelewa pia na wasiokuwa na upeo.
Lakini Zuri, ulituacha sehemu ambayo ni kama jangwani, hakuna msaada, ila naamini nitaondoka katika huu msitu.
Sawa, ngoje tuone. Nyinyi mnajifanya wabishi pia ni wakaidi. Tutaonana.
Binti nyoka, mama ZURI binti nyoka, ZURI binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi sitaki. Maumivu ya moyo najua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini.